E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, sasa hivi kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kwenye peji, ukipita huko utakutana na hasa kwa Karima Story, utakutana na posti nyingi za kumuhusu Hamisa na AZIZ KI. Ni wanajaribu kumtia moyo Hamisa Mobetto kwamba bwana hata iweje asimuache AZIZ KI, hata watu wamseme vipi, concentrate na ndoa yake na asisikilize maneno ya waja. Kuna hii video bwana ambayo imeweza kupostiwa Hamisa pamoja na AZIZ KI. Siku ile ilikuwa ni siku ya mechi ya Samia Cup ambako huyu hapa akaja akasema, "Mom and Dad, nawapenda sana hawa viumbe, nawaandalia zawadi yenu. Mom and Dad, nawapenda sana hawa viumbe." Huyu akasema pia kwamba alikuwa anamtarget Aucho kamkosa, hasira zote kahamishia kwa Hamisa Mobetto. Kwa nini yeye kampata, anasema kwamba kwa nini yeye kampata mchezaji na yeye hajapata. Anasema kwamba injinia anatulea balaa, kwamba injinia anatuletea balaa, tatizo la kusajili wachezaji mahensamu ndo hili. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Rushaynah ni kama alikuwa anamtarget Aucho, sasa amemkosa, hasira zote akaamua kumhamishia kwa Hamisa Mobetto. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mama na baba watarajiwa ndio sio shida zao. Akasema pia kwamba kwa kweli Mungu awatunze na wapenda sana hawa watu. Kwa sababu kwamba hata wengine hatuwajui lakini tumefunga uwaombee kwamba hata wengine hatuwajui lakini tumefunga tuwaombee hii kapo idumu kwenye ndoa yao. Mimi nawapenda sana hawa watu. Akasema pia kwamba keep the real ones closer. Anasema kwamba everyone is sweeter at the beginning. Akasema pia kwamba hata wengine hatuwajui lakini tumefunga. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba Karima Story, unatakiwa upewe ubalozi, sitapeliki. Pana kufaa sana, unaiweza sana promo. Huyu akasema kwamba ila Rushaynah kwa nini sasa anamuonea wivu mwenzake jamani? Huyu akasema pia kwamba awe na mdomo, awe na mdomo. Huyo Rushaynah naye alikuwa na mume wake. Hata kama alikuwa kimaslahi atajua yeye. Hiki ndo nini? Rushaynah ni kiboko yao. Anasema kwamba sasa hivi kimya jamani.